Mambo vipi? Karibu katika sehemu ya kwanza ya kisa hiki cha kusisimua kinaitwa Mungu Mama Yangu. Mtunzi ni Omar Zongo na mimi ni msimuliaji wako naitwa Maria Joseph. Ilikuwa ni siku ya furaha kutimiza ndoto yangu ya kuolewa. Unajua sio kila binti rika langu amepata bahati kwa kweli. Kwangu ilikuwa ni zaidi ya furaha. Sasa nilikuwa kwenye gari na mume wangu tukielekea nyumbani kwangu ambapo aliniandalia na akaniambia ni nyumba ambayo tunaenda kuizindua wote. Nilikuwa na shauku ya kupaona kwangu. Muda mwingi wakati wa uchumba wetu, mume wangu aliniambia tukioana tu tunahamia kwetu. Yaani mimi nitaondoka nyumbani kwetu na yeye ataondoka nyumbani kwake alipokuwa anaishi mwanzo, ili tukaanze maisha yetu mapya ya ndoa ndani ya nyumba yetu mpya. Tuzo alikuwa ni mwanaume nilikuwa namuomba kwenye maisha yangu kila siku, kwani karibia sifa zote alikuwa anazo. Kwanza alikuwa na mvuto wa kiume. Urefu wake ulitosha kunifanya mimi nionekane mfupi nikisimama naye. Pia umbile lake lilijaza baadhi ya maeneo kama kifua na kufanya nijihisi salama muda wote nikitembea naye. Kujazia kwake kulinifanya nijione niko na mlinzi wangu kidume kitakachonitetea hata kukitokea tifu. Pia Tuzo mume wangu alikuwa mcheshi na wakati mwingine mkimya, na roho yake ilitosha kumwona mwema kipindi chote cha miezi 6 ya kujuana naye kabla ya ndoa. Sifa nyingine kati ya nyingi ambazo nashukuru Mungu kwa kunipa mume huyu ni kwamba alikuwa mnyenyekevu kwangu licha ya utajiri wa kadri aliyojaliwa. Tofauti na wanaume wengi wenye pesa ambao wametunukiwa dharau na kiburi, hasa wanapobaini kuwa mwanamke aliyemuoa hana mbele wala nyuma. Sasa nikiwa kwenye gari aina ya Verosa ya mume wangu, nilikuwa nawaza maisha mapya ambayo nitaenda kuyaishi na mwanaume huyu ambaye muda wote nilijiapiza kuwa nitakuwa mwema kwake, katu sitatia doa ndoa yangu.
Vipi mke wangu, upo sawa?
Sauti hii ya Tuzo mume wangu ndio iliyonitoa kwenye wimbi zito la mawazo. Niko sawa mume wangu. Najaribu kuwaza na kumwomba Mungu aniongoze katika misingi ambayo itakuwa ni furaha na amani kwetu sote. Nilimjibu hivi mume wangu huku wazi macho yangu yakiniambia kuwa yanavutiwa mno na mwanaume yule ninayemtazama. Nilimshuhudia akitabasamu huku pia nikiona umakini kwenye zoezi lake la kuendesha gari.
Unajua mke wangu, kuchagua changalawe moja katika nyingi zilizomwagwa ili kukarabati jabali lenye kuaminika ni suala la makubaliano ya wewe mteuaji na changalawe unayoichagua.
Alizungumza kwa sauti nzito Tuzo wangu, lakini iliniwia vigumu kidogo kung'amua alichokimaanisha, ingawa baadaye kidogo nilianza kumwelewa. Ni kweli Tuzo kabla ya kunitamkia nataka kunioa alikuwa ni mwingi wa kuniuliza maswali kama vile nitakuwa tayari kufuata misingi na taratibu ikiwemo imani yake kuhusu maisha haya kama mume wangu. Na nijuavyo mimi ni kawaida ya mke kufuata misingi ya mumewe ili aweze kuishi naye kwa amani, na kukiuka ni chanzo cha migogoro, hivyo sikuwahi kumkatisha tamaa Tuzo. Nilimwahidi nitafuata anavyopenda wala sitaenda kinyume. Na mara kwa mara alikuwa akinisisitiza suala la mimi kutoenda kinyume na yeye, hasa atakaponioa, na aliniambia anataka kujenga misingi imara ya familia yetu na vizazi vyetu, yaani watoto nitakaozaa naye. Hakika nilikuwa namshukuru Mungu kwa kunipa mume huyu. Yaani huwezi amini, eti muda tunazungumza mawili matatu kuhusu maisha yetu ndani ya ndoa, ghafla akasimamisha gari akaanza kuigiza analia kama mtoto. Eti alikuwa akipiga miguu chini akisema amesahau nyumba yetu, ameijengea wapi? Yaani nyie Tuzo kwa masihara na vituko. Mwenzenu ndani ya gari nilibaki na muangalia tu nikitaka kucheka kwa vituko vyake, lakini ndani yangu nilijiambiza nampenda huyu mwanamume. Tukiwa tumesimama eneo lile, ghafla niligundua kitu kilichonishtua mno. Nikabaki mdomo wazi, nisiamini ninachokiona. Ni nini hiki? Mungu wangu!
Usikose basi sehemu ya pili ya hadithi hii ya kusisimua. Mtunzi ni Omar Zongo na mimi ni msimuliaji wako Maria Joseph. Huu ni ulimwengu wa simulizi zinaishi.